Naleta habari njema kwako. Ujumbe wangu jioni ya leo unasema yamefichwa machoni pako. Ndio ujumbe wangu jioni ya leo. Yesu akafika Jerusalem. Hiyo wiki ilikuwa ni wiki ya mwisho, anaingia kwenye mateso yake ya kifo cha msalaba. Alipofika Jerusalem, akakuta kwenye mji ule watu wanaendelea na shughuli zao, hakuna anayetambua majira. Walevi wanaendelea kulewa kwenye mji wa Jerusalem. Maana ya Jerusalem ni mji wa amani, lakini majambazi wanakaa Jerusalem, wala hata hawazi habari ya kutubu. Wako majambazi wametulia, makahaba nao wako Jerusalem wametulia. Ubaya wa kila aina uko Jerusalem. Yesu alipouangalia mji, Biblia inaniambia akaulilia. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliona miaka 27 mbele. Maana mwaka wa 70 alitokea Kaisari au mfalme aliyekuwa anaitwa Titus, alikuwa mfalme wa Urumi, nao aliupiga Jerusalem akauchoma moto. Wakati Yesu anapita ulikuwa ni mwaka wa 33. Mbele yake kulikuwa na miaka 27. Maangamizi ya Jerusalem walikuwa yanaingia. Kama wewe mahali hapo ulipokaa, kesho yake hujui ya kwamba kesho nini kinatokea. Hujajua kesho yako, hujui nini kinatokea, huwezi kujua. Labda wachawi wamekupanga, labda wachawi wamekaa vikao, wamekupanga kuwa kitoweo. Baada ya mwezi mmoja huwezi kujua, maana yamefichwa machoni pako. Sikiliza, nataka nikueleze. Jerusalem watu waliendelea na umalaya. Majambazi walikaa Jerusalem, hawajajua majira kuijiliwa. Alipofika mahali pale, akauhuzunikia mji, akaulilia, maana yeye alitambua habari ya kuijiliwa, habari ya kuijiliwa kwa Jerusalem. Ana alitabiri juu ya Jerusalem habari ya kuijiliwa. Napenda nieleze jioni ya leo, naleta habari njema kwako. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Haleluya, haleluya. Naleta habari njema kwako. Ujumbe wangu unasema yamefichwa machoni pako. Hao Jerusalem wakaendelea shughuli zao, lakini ulipotimia mwaka wa 70, ulipotimia mwaka wa 70, akaja mfalme anayeitwa Mfalme Tito, naye akateka Jerusalem, naye akazingira, akaupiga Jerusalem. Halafu Jerusalem ikachoma moto, watu wengi wakaangamia, walevi wakaangamia, wamalabi wakaangamia, watu wa kila aina waliangamia, watu wenye dini ya Kifarisayo waliangamia, wenye dini ya Kiziriote waliangamia, kwa sababu hawakutambua majira ya kuijiliwa, maana yalifichwa machoni pao. Ninaeleza habari njema jioni ya leo, naeleza habari za Yesu tunayemtangaza, tumemtangaza siku 5 zilizopita, lakini bado tunaendelea ya kwamba yeye ndiye amebeba uzima wako, yeye ndiye amebeba neema, yeye ndiye anakomesha wachawi, yeye ndiye anasamehe dhambi. Na mtangaza jioni ya leo, naye anaelewa hata majira ya kuijiliwa kwako. Naeleza habari njema kwako. Hello, asifiwe Yesu. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Ndugu yako naitwa Dr. Nyanda, mhubiri wa injili ya Yesu Kristo, maeneo ya Nyambiti, wilaya ya Kwimba, alikuwepo mama mmoja. Ninazungumza ujumbe wangu yamefichwa machoni pako. Alikuwepo mama mmoja, wanaishi na mume wake vizuri, wanaishi wanaita na bebi, wanaona kama wanapendana. Anaendelea kuishi, kakaribia sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Mama huyo akajiandaa.
Akashona nguo ya Krismasi, halafu akapiga barua ili apate chakula, apate pesa ya sherehe. Lakini vyombo hapa tunapoenda ninaona kama kuna mkoromo. Anajiandaa pata pesa kwa ajili ya sherehe, naye akaendelea. Ikaja Krismasi, wakasherekea kweli na mume wake, mambo yanaendelea vizuri, lakini ujumbe wangu yamefichwa machoni pako. Sikiliza, naleta habari njema kwako. Ujumbe wangu unasema yamefichwa machoni pako. Jerusalem nao waliendelea na shughuli zote, majambazi waliendelea na ujambazi, makahaba waliendelea na ukahaba, lakini yalifichwa machoni pa huyu mama. Ikapita hiyo sherehe ya Krismasi, ikasogea mwaka mpya, nayo wakafanya maandalizi. Akaenda akapiga vibarua, akaleta kilo za mchele 10, nazo akazipaki kwenye nyumba. Hizo ni za sikukuu ya mwaka mpya. Akaenda pima, akapima gauni ambalo alifurahia, akachagua kitambaa, akapima gauni, mkoromo huu na akapima gauni. Alipolipima gauni, akaanza kuhangaisha na fundi, anamwambia ulishone vizuri. Ni kweli fundi akalishona vizuri ile gauni. Alipomaliza kulishona, akaja akajaribishia jioni ya tarehe 31, akajaribisha na akijaribishia na mume wake anamwangalia, halafu akamwambia umependeza, naye akaitika akasema asante, lakini yamefichwa machoni pake. Maana jioni ya leo ujumbe wangu unasema yamefichwa machoni pako. Haleluya! Akamaliza. Wow, kesho ya, no, usiku huo huo akajiandaa kwenda kwenye ibada ya mwaka mpya. Akavaa nguo za kawaida tu. Alipokuwa amevaa nguo za kawaida, ni mwanakwaya akawahi kwenye saa 2 hivi amesharipoti kanisani. Alipokuwa amefika kanisani, wakaanza kuimba nyimbo, hajui kinachoendelea, maana yamefichwa machoni pake. Haleluya! Sikiliza, hapo ulipo huelewi yapi ambayo yamefichwa kwako, nini ambacho shetani amekikusudia juu yako. Hauelewi unaishi miaka mingapi mbele, hauelewi unaishi miezi mingapi mbele, hauelewi unaishi siku ngapi mbele. Ungegundua ya kwamba anayehubiriwa mahali hapa ni Yesu Kristo ambaye anawatimizia wanadamu siku za kuishi. Ungemwamini jioni ya leo, nawe ungekuwa salama. Walikuwepo watu wengi, walikuwepo wasomi akina Nikodemo, nao walimpokea Yesu wakamwamini, maisha yao yakawa salama. Walikuwepo watu wa Kirene, wengine waliparalyze, lakini wakasikia habari zake ya kwamba anapita, nao wakaona neema, Yesu akawaponya. Walikuwepo vipofu, nao walisikia habari za Yesu, lakini walipozisikia akina Bartimayo wakaenda kukaa kwenye njia ya Jericho. Walipokuwa wamesogea pale, akakutana na Yesu, upofu ukakimbia. Huyo Yesu aliyotenda hayo, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yaliyotendeka mwaka juzi, yaliyotendeka miaka 2000 iliyopita, yaweza kutendeka hata sasa. Ndiyo maana nimeleta habari njema, nimeleta habari njema kwako. Haleluya, haleluya. Tulia, nataka nipumue injili. Unanicheka, tunasema mbona mhubiri leo anataka kukosea? Wewe tulia, tulia nikuchanganulie. Haleluya, naleta habari njema kwako. Ujumbe wangu unasema yamefichwa machoni pako. Ndio ujumbe wangu jioni ya leo. Wewe unalemewa, ngoja nikuambie, wewe uliye malaya, yamefichwa machoni pako. Pengine uliyeelewana naye ya kwamba kesho mnaenda kuzini, huyo ndiye anaenda kuangamiza maisha yako, huyo ndiye anaenda kukuua, ila wewe hujui kwa kuwa yamefichwa machoni pako. Lakini jioni ya leo mimi ndugu yako Nyanda leta habari njema kwako ya kwamba yaliyofichwa leo, jioni ya leo ukimwamini Yesu anayeweka huru na unakuwa salama. Ndiyo maana sisi tuliookoka tunatamba katika dunia iliyoharibika, dunia iliyochezwa na wachawi. Akina Nyanda wanapita, wanatembea bila shida. Nilikuambia ya kwamba nilikuwa nahubiri Dar es Salaam, nikazungumza habari za wachawi, kumbe wakajipanga kwa ajili ya kunishambulia. Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Mlango ambapo nilikuwa nalala, kesho yake akapatikana njiwa amenaswa, ana hirizi, ametumwa na wachawi kwa ajili ya kumshambulia Nyanda. Alifia mlangoni hirizi yake akafa. Yule ndege alikufa akiwa na hirizi. Kesho yake watu wakachanganyikiwa, wanaona kitu cha ajabu, ndege amekufa kwenye mlango wa mhubiri akiwa na hirizi. Ngoja nikwambie, hizo hirizi zako haziwezi kukusaidia, hao waganga wako hawawezi kusaidia. Nimemleta Yesu kwako aliye kiboko. Yeye ni uzima, yeye ni uweza, yeye ni neema, yeye ni mshindi, yeye ni mponyaji. Haleluya! Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Ndugu yako naitwa Nyanda, kazi yangu ni mhubiri wa injili ya Yesu. Walipofika kwenye vichaka, ndipo alipomuona mume wake anatokea akiwa na jeshi, akaja akamkaba huyu mama, akapiga kelele, yalifichwa machoni pake. Walipomkaba wakamuua. Kwa kifupi akauawa. Huyu mama akaacha lile gauni akaliacha, ile kilo za mchele 10 akaziacha, na yule kuku akamwacha. Kwa nini? Yalikuwa yamefichwa machoni pake. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, mme wako huyo uliye naye anaweza akawa jambazi, maana hajaokoka, na ile tabia ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, anaweza akaambiwa ya kwamba akikuua wewe atakuwa tajiri, na unamwelewa mme wako, unamwelewa mke wako, unamwelewa jinsi ya tamaa ya utajiri. Nani atakuokoa? Maana huelewi. Leo tunaleta habari njema kwako, lakini unatucheka, lakini hujui, maana yamefichwa machoni pako. Ashukuriwe Yesu. Jioni ya leo naleta habari njema kwako. Yupo Yesu, yeye aliye kiboko, anawalinda hata wakifanyiwa viporembezo, lakini waliookoka wako salama. Amen. Amen. Haleluya. Tuliokoka tunashinda. Sikiliza, tuliokoka tunashinda. Mama mmoja Maswa kule wakamtegeshea. Ameolewa ila ameokoka. Anadunda na pambio, anapigiza pambio, anadunda na pambio. Ameokoka, anadunda na pambio. Kumbe huyu mwanamume anatoka nje, anaenda anazini. Akazini, mama huyu na pambio zake anaendelea. Akazini mpaka wakapanga, wakaweka mkakati na yule hawala yake, wakasema lakini huyu tukitaka kuendelea vizuri ili umiliki na vitu vilivyoko lazima tumuue. Haya, wakapanga mikakati na yule hawala yake, wakalipa majambazi ili aende akamwangamize. Wakalipokuwa ameyalipa yale majambazi, yakaenda yakafika yakapiga mlango, halafu kaachia majambazi wakaingia, au wauaji wakaingia. Walipoingia mama anatetemeka. Wakaja majambazi wakaingia, wanaangalia wao wenyewe, wanasema sana wao kwa wao, hivi huyu mama yuko wapi? Nani mwenye hasara? Kama yeye ametutuma ametulipa na hela, mbona hatumuoni? Ina maana Alikuwa anamdanganya nani? Sikiliza, huyu mama yupo kitandani na anashangaa kwa nini hawamuoni. Hello! Hello! Haleluya! Haleluya! Naleta habari njema kwako. Naleta habari njema kwako. Ni habari za faida, ni habari za ukombozi, ni habari za neema, ni habari za salama, ni habari za ulinzi. Yanipasayo kutenda, maana mimi wewe ulinipenda ukashuka kutoka mbinguni ukavaa umbo la mwanadamu ili uniokoe kwa bei ya thamani. Damu yako ninaiheshimu, ninaomba kwayo nitakase, halafu weke ulinzi kati yangu katika malango ya nyumba yangu, maana nimeona wewe unafaa. Yaliyofichwa machoni pangu leo najua yanipasayo kutenda, ili nikashinde katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ewe roho ya magonjwa kwa mfumo wa mauti iliyotumwa kwa mama yule, iliyotumwa kwa kijana yule, kwa jina la Yesu aliye hai, na achilia moto tena na jioni ya leo, moto wako Bwana ukatembee. Wale waliofungwa viuno vyao ili wasipate watoto, na achilia moto sasa kwa jina la Yesu aliye hai, zile kamba ziteketee katika jina la Yesu aliye hai, zile kamba ziteketee kwa jina la Yesu aliye hai. Moto wako Bwana utembee. Nguvu za giza ni wakati wa kukamatwa, hila za shetani, nguvu za mizimu, uonevu wa shetani, kwa jina la Yesu aliye hai, moto wa Bwana utembee, moto wa Bwana utembee, moto wa Bwana utembee, moto wa Bwana utembee, moto wa Bwana kwa jina la Yesu, amen. Yule unayemhitaji Yesu endelea kunyosha, alafu pita mbele. Unayemhitaji Yesu ni mgonjwa, niombe kwa ajili yako. Endelea kukaa mbele kama uko mbele, lakini kama uko nyuma pita mbele. Ninakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zote ninazozijua na nisizozijua, maana leo nimeamua kukupa maisha yangu. Karibu Yesu, uingie ndani yangu, ukae pamoja nami siku zote za maisha yangu, na jina langu liandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waliopita mbele, wengine walitumikishwa na mizimu, wengine walitumikishwa na dhambi, wengine wameteswa na magonjwa, lakini jioni ya leo naachilia neema yako. Ndio, kamata huyu, neema yako itembee, neema yako itembee, neema yako itembee katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu huyo msogeza, nakuja, nakuja, nakuja huko, msogeze, niletee kwanza, niletee kwanza, niletee kwanza, niletee, niletee. Oh my Lord, my. Fire, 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 fire. Haya, nasema moto, moto. Haya, katika haya, haya, moja, pigwa fire na piga mikataba, mikataba ya jina, mikataba ya jina, ninaipiga, naipiga, napiga Mashariki, napiga makaburini, napiga kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Pepo, kimbia, moja, mbili, pigwa fire, pigwa fire, pigwa moto mara nyingine, pigwa mara ya tatu, pigwa, achia katika jina la Yesu aliye hai.
Pigwa fire.
Rabakarabasi.
Moto, moto, moto.
Moto, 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 moto wa Bwana, nasema moto. Haya, yeye alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Nasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema easy fire, easy fire, easy fire. Haya, nasema moto na uruhusu moto. Pigwa kwenye mgongo, pigwa kwenye mgongo, pigwa kwenye mgongo, pigwa moto, pigwa kwenye mgongo, pigwa kwenye kifua, pigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ng'oka, mwache huru. Ile mikataba tunaivunja. Mikataba nasema vunjika kwa jina la Yesu. Hama kwenye macho, hama kwenye macho. Achia mtoto, achia mtoto, achia mtoto. Nasema mwachie. Nasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema moto. Moto unapigwa fire, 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 fire kwenye macho. Haya,
Unapigwa moto, nasema moto.
nasema moto. Haya, fire, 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 fire,